Wanasema mastaa wengi wa bongo wa kiume waga wanalelewa na wanawake. Sasa wanasema wanapata kipunga au pesa kutokana na njia hiyo ya kulelewa. Wanajiita malio au sijui wanajiita au wanaitwa, lakini ni malio au sio? Malio ni mwanaume ambaye analelewa na mwanamke. Design kama anakuwa analishwa, anavishwa, kazi yake yeye design ni kucheza tu kale ka mchezo fulani vya amazing, alafu then unapata pesa, au sio? Sasa watu wengi sana wametokea kuwashtukia staa wengi wa Tanzania. Kwa mfano wanasema kwamba Nay wa Mitego alitoka na Siwema design kama alikuwa anafuata pale kipunga tu, lakini hamna mapenzi ya dhati ambayo alikuwa anaendelea, au sio? Sakata kama lile lilionekana kutrendi sana miaka ile ambapo Siwema aliweza kuachana na Nay wa Mitego na skendo kama hizo zikawa zimesikika nyuma ya pazia. Tunakumbuka kwamba Alikiba na sasa hivi na yeye wanasema kwamba design kama kuna mwanamke au jimama ambalo linamweka mjini bwana, lina pesa, lina mpunga wa kutosha. Kwa hiyo design kama Alikiba anakuwa anapata pesa kutoka kwa huyo mama. Lakini pia nikukumbushe kwamba sasa hivi kuna beef ambalo limeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii linalomhusisha Ebitoke pamoja na msanii mwenzake, msanii wa Bongo Movie Yusufu Mlela, ambapo hapa juzi juzi bwana wanaonekana walikuwa katika mahusiano, lakini mahusiano yao yamevunjika. Sasa baada ya haya mahusiano kuvunjika, kuna ugomvi mkubwa sana ambao kwa sasa hivi unaendelea baina ya Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela. Alafu sasa umalio umetokea kusikika kwenye haya mahusiano. Sasa umalio kwenye hili penzi la Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela bwana umeweza kusikika kupitia ujumbe ambao Ebitoke aliweza kuuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ulikuwa ni mrefu sana, na mimi nitaenda kuusoma alafu then uweze kutafakari na kujiuliza, je, ni kweli Yusufu Mlela alikuwa ni Mario kwa Ebitoke? Na je, ni kweli kabisa Yusufu Mlela alikuwa anahongwa pesa nyingi sana na Ebitoke au rahasha? Anasema kwamba wewe mpuuzi, nilisema nafunga mjadala na naona unaanza tena, alafu akaweka vialama fulani hivi vya kuchukia sana. Anyway, naomba urudishe hela zangu, ulikuja na shida zako nikusaidie, uliomba hela ya kwenda kuprint hilo bango la kauli. Sasa hili bango la kauli nadhani ndo lile bango ambalo Mlela bwana aliweza kuprint kwenye ile press conference pamoja na waandishi wa habari alipokuwa akizindua movie yake. Sasa anasema kwamba nilikupatia hela ya kwenda kuprint hilo bango la kauli na ukaniahidi utanirudishia. Unanipigia simu eti nimpe viwigi Beyonce. Sasa nahisi ni kwa sababu Ebitoke bwana alipoenda kufanya fujo au kufanya valangati pale kwenye ile hoteli ambapo alikuwepo Yusufu Mlela akizindua movie yake, design kama alipata kumvulisha au kuharibu lile wigo ambalo alikuwa nalo yule mpenzi mpya wa Yusufu Mlela. Kwa hiyo Ebitoke hapa anasema kwamba unanipigia simu eti nimpe viwigi Beyonce. Sasa Beyonce huyo ndo yule Precious Stella ambaye ndo mpenzi wake na Yusufu Mlela. Kwa sasa hivi wanajiita Jay-Z and Beyonce. Kama ulivyosikia ile interview ambayo alifanyiwa huyu Stella, aliweza kusema kwamba mimi Jay-Z ni mpenzi wangu. Sasa watu wakasema kwamba Jay-Z, wakamuuliza Jay-Z ni nani? Akasema kwamba Jay-Z ndo huyo Yusufu Mlela, kwa sababu wenyewe sasa hivi wako katika kapo wanajiita Jay-Z and Beyonce. Kwa hiyo ya Ebitoke anasema kwamba unanipigia simu eti nimpe viwigi Beyonce, na nilipokujibu nataka hela zangu ukapaniki. Mlela umenichezesha, hiyo kauli hata mia hujanipa. Nikikuuliza unanizungusha na matusi juu. Mimi na wewe nani sinichi? Acha dharau, acha kudharau wanawake. Mimi sio wa mchezo, mbwa wewe. Kwa jina gani ulilonalo? Unanitafuta ugomvi, unatafuta ugomvi na wanawake wakati Nay wa Mitego jamalizana naye. Mbona hujagombana na wanaume wenzio? Kama wewe ni mwanaume kweli, toka hapo kwenye nyumba ya mama yako, nenda kapangisha. Alafu akaweka vialama fulani vya kucheka sana. Sasa inavyosemekana, kumbe hata Yusufu Mlela bwana yupo kwenye nyumba ya mama yake. Kwa hiyo yeye design bado hajapata nyumba yake rasmi. Kwa hiyo Ebitoke kaweza kufichua pia kwamba kama Mlela kweli ni mwanaume kweli, basi aweze kutoka kwenye nyumba ya mama yake aende akapangishe. Anasema wewe umenikuta nishazeeka, ugomvi sitaki tena, ila message sent. Jasiri muongoza njia, jasiri muongoza malio. Wengine wanasemaga jasiri muongoza njia, ila yeye anasema ni jasiri muongoza malio, kwamba alimuongoza Yusufu Mlela kwa sababu alikuwa ni malio, kwa hiyo alimuongoza kwa kila kitu.
Kwa pesa, mitoko, mavazi ya hapa na pale na nini na vitu kama vile. Kwa hiyo anasema kwamba eti undugu ufe, alhamdulillah. Umenirahisishia sababu wewe kwangu ulikuwa ni mzigo, ombaomba wa kidijito. Boya wewe, gombana na maisha yako upate hela, alafu na mzalau Ebitoke wakati kakuzidi maisha, alafu akaweka vialama fulani hivi, alafu akamtagi Mlelandro. Mlelandro ndo huyo Yusufu Mlela ndo anatumia kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia Mlelandro. Anasema kwamba unikome tena, koma kumtaja Mungu kinafiki. Unamjua Mungu wewe? Huna haya, rudisha hela zangu, na najua hasira zinakupanda nikikukumbusha madeni yangu. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba Ebitoke bwana design kama alikuwa anatoa pesa nyingi sana kwa Mlela. Design kama Mlela alikuwa anamtegemea kwa kila kitu. Kwa hiyo zile burudani ambazo tulikuwa tunaziona wako kwenye utalii wa hapa na pale, mbuga tofauti tofauti za wanyama, lakini pia walikuwa pamoja katika kupanda ule mlima Kilimanjaro, walikuwa wote Zanzibar kule kila burudani, kwenye hoteli za kila siku tunaona, kwenye mabichi, kwenye manini, wote wanakuwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo inavyoonekana kumbe Mlela bwana alikuwa hatoi hata shilingi 100, bali aliyekuwa anatoa kila kitu alikuwa ni mwanadada Ebitoke. That's why anasema kwamba yeye design kama kaweza kudhulumiwa penzi lake, at the same time tayari yeye alikuwa ameshampatia pesa nyingi sana Mlela. Kwa hiyo hata lile bango la kauli ambayo Mlela aliweza kutumia kwenye press conference pamoja na waandishi wa habari, design kama alikuwa ametoa pesa hizo alikuwa ni Ebitoke. Na ukifuatilia ile interview ambayo aliweza kufanyiwa Ebitoke, aliweza kufunguka kwamba kitu ambacho yeye kwanza kinamuumiza sana ni kumuona Yusufu Mlela akamdhulumu penzi lake, yani manake katendwa. Na anasema kwamba Yusufu Mlela design kama kuweza kuchezea hisia zake, kitu ambacho sio kizuri, au sio? Lakini pia anasema kwamba Yusufu Mlela ana pesa zake nyingi sana, kwa hiyo anadai kwamba ile ilikuwa ni nafasi yake tosha kabisa au target yake nzuri kabisa ya kwenda kuvuruga kila kitu ambacho kilikuwa pale, ili mradi wapate hasara wote. Yusufu Mlela alipe zile pesa kupitia huo uharibifu ambao ataufanya au aliofanya Ebitoke, lakini pia liwe ni moja kati ya fundisho kwamba kwa yoyote yule ambaye unahisi kwamba wewe utamchezea tu hisia zake alafu utaondoka, design kama hicho kitu yeye Ebitoke hakukubaliana nacho. Sasa akaenda pale na kumfuata yule binti na kumpiga kweli kweli. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba hata yule binti bwana design kama anatunzwa na pesa ambazo Ebitoke alimwachia Mlela. Sasa sijui haya mambo ni ya kweli au rahasha, lakini huo ujumbe niliokusomea hapo ni ujumbe ambao Ebitoke ameweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha kulalamika na kumuomba kwamba Mlela bwana design kama arudishe zile pesa ambazo alikuwa anapewa na Ebitoke. Shusha comment yako kuhusiana hiki kitu ambacho nimekuletea. Unahisi ni nini ambacho kiko nyuma ya pazia kati ya Mlela pamoja na Ebitoke? Ni kweli kabisa Ebitoke anamdai pesa nyingi Mlela au rahasha? Shusha comment yako hapo chini. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, lakini pia ubonyeze alama kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata zote updates ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo as border to border every day. E bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.